Katika kuhakikisha miradi ya kimkakati inayosimamiwa na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi inatekelezwa na kukamilika kwa wakati, Dr. Ally Possi ambaye ni Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Sekta ya Uchukuzi, ametembelea na kukagua maendeleo ya kipande cha nne cha mradi wa reli ya kisasa SGR Tabora mpaka Isaka yenye urefu wa kilomita 165.
Kipande hiki cha Tabora Isaka ambacho kina urefu wa kilomita 165. Kwa hiyo nimekuja kuangalia eneo husika na kusisitiza kuwa kama serikali tunataka ujenzi uanze mapema, mobilization ianze, mambo ya designing yaanze mapema, hivyo muda utakapofika baada ya miezi mitatu minne kampu ianze na kazi ianze. Tunachotaka iwe on time, lakini kikubwa nilichoambia ni kuwa sasa hivi tuna uzoefu wa kipande cha kwanza na cha pili na cha tano. Kwa hiyo matarajio kuwa kipande hiki tutakifanya vizuri zaidi na kwa haraka na kwa ubora zaidi.
Pia Dr. Possi amesema kwa kukamilika kwa mradi huo kutaongeza na kukuza shughuli za uchumi hasa kwa maeneo hayo.
Na kikubwa nimefahamishwa kuwa stesheni itakuwepo hapa. Kwa hiyo kama unafahamu ni eneo ambalo ni kijiji kwa level za Tanzania. Kwa hiyo stesheni itakapokuwepo hapa patabadilika na shughuli za uchumi zitaongezeka. Kwa hiyo ni mradi muhimu wa kimkakati kama tunavyosema, na ambao utaboresha uchumi wetu na maendeleo ya wakazi wa hapa.